Winnie Mandela aliyefariki dunia mapema wiki hii akiwa na umri wa miaka 81 atazikwa mwishoni mwa wiki ijayo, yaani Aprili 14, huku viongozi wa dunia wakiendelea kutuma salamu za rambirambi wakimalizia mama huyo wa Afrika alivyokuwa shupavu kupambana na utawala wa baguzi wa rangi. Winnie, ambaye wengi nchini Afrika Kusini wakimtambua kama mama wa taifa, alikuwa mke wa zamani wa rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini Nelson Mandela, ambaye naye pia aliaga dunia 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Alikuwa nembo kuu ya vita dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi, na ingawa sifa zake ziliingia doa miaka ya baadaye, lakini bado alitambuliwa kama mtetezi wa wanyonge. Tangu taarifa za kifo chake zianze kusambaa, salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika, huko serikali nchini Afrika Kusini ikijiandaa kufanya mazishi ya kitaifa yanayotarajiwa pia kuhudhuria na wageni mbalimbali duniani. Wakati maandalizi ya mazishi yaliyokuwa mumewe Nelson Mandela yalichukua muda wa siku 11 mpaka anafikishwa katika nyumba yake milele, Winnie maandalizi ya mazishi yake yatachukua muda wa siku 13. Mandela alifariki dunia Disemba 5, 2013, alizikwa kijijini kwake Qunu Disemba 15, huku Winnie alifariki dunia Aprili 2 akitarajiwa kuzikwa Aprili 14. Wenza wawili wameondoka duniani wakiwa wameacha historia itakayoendelea kukumbukwa sio tu katika vitabu vya kupigania ukombozi nchini Afrika Kusini, lakini pia duniani kote ambako watu wake bado wanakandamizwa na kunyimwa fursa sawa katika jamii.